Tanzania kwa sasa ni miongoni mwa nchi ambazo zinatajwa kuwa na ugonjwa wa coronavirus, na katika shule yenu tumesikia kuna utaratibu mmeweka maalum kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi. Ni upi huo?
Kwanza utaratibu huu tulikuwa tumepanga tangu mwanzo, lakini kwa bahati si ndio mbaya au nzuri, wakati tuko tayari kutekeleza ndio kumekuwa na hili janga la corona, imebidi tufunge shule. Kwa hiyo tulikuwa na utaratibu kwamba tutaweza kuwafundisha wanafunzi wa kidato cha kwanza na kidato cha pili masomo 9 yale ya msingi kwa kutumia njia ya tablets, ambako tuna material ambayo kwenye tablet yamewekwa kwa mfumo wa curriculum ya Tanzania. Kwa hiyo mwalimu akiingia darasani, wanafunzi watakuwa wanatumia tablet, kwa hiyo atakuwa anawaongoza kwenye yale masomo kupitia material ambayo kwenye tablet hizo. Kwa hiyo imekuwa bahati nzuri kwamba shule zimefungwa na tayari tuna tablet, kwa hiyo tunazigawanya kwa ili wanafunzi waweze kuwatufuata kuwafundisha wakiwa nyumbani. Ina maana kwamba mwanafunzi akiingia kwenye mtandao, kwa mfano kwenye somo la civics, mwalimu wake anamuona kwamba mwanafunzi fulani yuko kwenye somo la civics na muda ambao atakuwa pale anamuona, kazi atakayoifanya, akishamaliza ile kazi ataisubmit, mwalimu ataona kwenye tablet yake. Kama kunahitajika feedback atampa feedback, mwanafunzi ataendelea kwenye kazi inayofuata. Kwanza walimu wetu tumeshawaandaa walimu wetu na wanafunzi pia tumeshawaandaa, na kama hivyo unaona wazazi pia tumeshawaandaa, wanajua kwamba kwa kuwa hatujui shule itafungwa hasa tunafungua lini. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri kwamba wazazi watawasimamia watoto nyumbani, walimu nao kila mmoja nyumbani kwake atakuwa kwenye mtandao, kwa hiyo watakuwa wanawasiliana. Kwa hiyo nadhani hili jambo wote tumejiandaa, sisi tumejiandaa, wazazi wamejiandaa na wanafunzi wamejiandaa. Nadhani si tangu mwanzo tumejenga shule yetu tukikusudia kwamba shule yetu itakuwa inajaribu kutumia teknoloji katika kuboresha ubora wa elimu tunayoitoa. Sasa swala kwamba corona imekuja imekuwa tena ni kitu kingine, kwamba sasa kumbe kunahitajika sasa kuwe na alternative, kwamba kama itakuwa watu wasio wako shuleni, tuwe na uwezekano kwamba wanafunzi wanaweza wakawa wanasoma wakati wakiwa nyumbani. Kwani ni fursa tu ambayo tayari tulishaiona na imekuja sasa wakati ambao sasa ile relevance yake inazidi kuonekana kwamba kumbe sasa shule zitakuja kufungwa na sasa wanafunzi sasa form 1 na form 2 kama 240 hivi tutakuwa wafundisha wakati wakiwa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani kitaleta hamasa hata na kwa shule nyingine kuona kwamba kumbe kuna shirika lipo siku nyingi tangu limeundwa tangu 2005, liko Tanzania nadhani tangu 2016, liko Moshi. Hii material wanatoa bure. Sisi tunacholipia ni kununua hizi tablet, kuweka mfumo pale shule ambao wanafunzi watapata internet na wao watafundisha walimu wetu bure na watafundisha pia, kila mara watakuwa wanatupa sisi elimu ili tuweze kufanya kazi vizuri, na kila tukiwahitaji watakuja tayari, hata pia walikuja shule kuongea na wanafunzi na ambao waweza kutumia huu mtandao.
Mimi naitwa Mwalimu Abdallah Hamis, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Ihsani Islamic, tupo Kigamboni. Tuko hapa kugawa tablets kwa ajili ya wanafunzi. Tunafahamu sasa hivi kuna tatizo la corona na imepelekea watoto wengi, watoto wametolewa mashuleni wamepelekwa majumbani. Kwa hiyo tunataka tuendelee kuinteract na watoto wetu kupitia tablet hizi. Tutaweza kuinteract na watoto kupitia mfumo maalum ambao tumeupata kutokea Opportunity Education. Na kwenye mfumo huu watoto watafungua application inaitwa Quest. Na kwenye application hii mtoto atafuata description kama ambazo mwalimu anampa darasani, maelekezo ya kujifunza ambayo anapewa na mwalimu darasani. Kwenye hii Quest itakuwa inampa hayo maelekezo, na mtoto atapata nafasi ya kuupload kazi yake kupitia mtandao. Na mfumo huu ni interactive, hauna changamoto yoyote. Na kupitia mfumo huu tunapata nafasi sasa ya kukaa na mwanafunzi kama vile yupo tuko naye darasani na shuleni.
Okay, na labda mfumo huu unaweza kumruhusu mwanafunzi kuingia katika option nyingine, kwa maana labda YouTube, Google, ama mmeweka vitu maalum kwa ajili ya kudhibiti?
Tunafahamu hizi tablet ni tablet kama tablet nyingine, ni simu kama simu nyingine. Na tunafahamu mtoto yoyote ukimpa simu kuna sehemu ambazo sio salama ya kuingia. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya encryption na kufunga site zote ambazo hatutaki mtoto aingie, na tumeweka mfumo maalum ambao mtoto anapotoka nje ya mfumo wetu ambao tunataka yasome, sisi tutajua. Kwa hiyo ni njia ambayo tunatumia kufanya mawasiliano kati ya sisi shule na mzazi, kumsaidia mtoto kubaki kwenye sehemu ambayo sisi tunataka awepo.
Mimi naitwa Hamis Tembo, ni mmoja kati ya wazazi ambao mtoto wangu anakwenda kunufaika na mfumo huu wa kusoma akiwa nyumbani kutokana na janga hili la corona. Kwa kweli kama mzazi nichukue nafasi hii kuishauri serikali kwamba inahimiza sana mashule kuwa na mfumo wa mafunzo kwa njia ya tehama. Leo tunaona ni Tunapata uhalisia kwamba masomo kupitia njia ya TEHAMA yana umuhimu kwa kiwango gani. Kwa hiyo pengine tungetegemea zaidi mfumo huu tungekuwa tunaupata kwenye mashule ya serikali, ambapo tunajua kwamba serikali ina uwezo wa kutafuta mifumo kama hii na kuiwezesha shule za serikali kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi kuweza kujifunza hata kama hayupo shuleni. Leo wanafunzi wako nyumbani, lakini tunapata bahati ya mwanafunzi huyo huyo kuwasiliana na mwalimu wake kupitia mfumo huu wa TEHAMA, ambapo hatopoteza muda tena. Kwamba hatopoteza pia kumbukumbu ya masomo ambayo tayari ameshayapata, mfano hesabu, physics, geography na mengineyo. Kwa hiyo tunaona ni jambo la msingi na ni wakati muafaka kwa serikali kuzidisha juhudi ya masomo kwa njia ya TEHAMA ama kujifunza njia ya TEHAMA katika maeneo mbalimbali ya kujifunzia. Kwa hiyo wito wangu kwa shule za serikali na serikali yenyewe kadhalika na shule nyinginezo ambazo zipo katika mfumo rasmi wa mafunzo, basi watumie njia hii pia kuhakikisha wanafunzi wananufaika.